Brenda, wacha nikwambie kitu moja.
Kwani unaotanga na jina yangu?
Wacha nikwambie.
Unaotanga na jina yangu?
Kifungo yangu umetoa wapi?
Unaona hizi sarakazi unafanya hizi zote?
Acha ni
Kifungo yangu umetoa wapi?
Mama kuja huko.
Unaona hizi?
kuja huko.
Na wewe ndio mwanamke mjinga sana.
Haya Brenda.
Niliambia daktari
Yes, daktari.
Haya, hizi kifunguo, huu mtu
wasting my time. Wewe hata nilikwambia uniite kwa hizi ujinga.
analala nje leo.
Sasa unacheka na nani?
Nyumba zako zote ambayo anatumia ndio hizi.
Unacheka na nani sasa?
Unacheka nini?
Nyumba zako zote ya ndio hizo nyumba nimemrudishia.
HK.
Hii ni ile nyumba ulikuwa umeniambia ya Brenda ameniambia nini bado?
Ya ndio nimemrudishia akijigamba ya.
Sasa amekuwa akijigamba na anakaa kwa nyumba. My house.
Kisha na maana nimefunga akaunti zote na pesa nimekuwekea. Pesa zilikuwa kwa akaunti ya huyu wazimu, nimezifunga. Hata sasa hivi anaweza chukua simu yake aconfirm hana kitu chochote.
Unaenda kukaa wapi wapi?
Wapi? Sasa watoto wa basi nilale nje lakini watoto.
Watu wa nani?
Kwani wewe
Ni mbegu ya nani? Ni mbegu ya nani?
leo
Yangu.
Sikutaki na watoto wako, sikutaki na mbegu yako. Si ulijigamba we ni mwanaume uko na pesa saizi. I'm the madam boss. Mimi ndio madam boss
Wa kununua mbegu.
na hizo mbegu
Nakuaje watu nguvu watu power, karibu sana ndani ya HK Show. Niliwaambia nawashukuru sana kwa 7000 strong. So mambo vipi?
Mambo poa, niko fiti.
Uko fresh? Karibu sana. My boss, MD Madam Boss.
Mwenyewe.
How are you?
I'm good.
Mambo kidogo sio mzuri sana lakini you're good.
Niko sawa, mali yangu lazima irudi. Naona watu wamenenepa kwa sababu ya pesa zangu zinarudi.
Kila kitu itarudi. Wameunga, I can see.
HK ni uchungu sana. Ni mimi nimenunulia huyu madam kazi.
Hey.
Ile ya Dubai.
Hey.
Kama hujui kitu nyamaza uelezewe.
Please. Please.
Kama hujui kitu nyamaza uelezewe. Hiyo kelele haitakusaidia.
Sikia.
Sikiza nikwambie my friend, I have rights.
Leo sijakuja kuvutana na wewe.
Niko na haki ya kukuharibia, niko na haki ya kukuharibia.
Sijakuja kuvurutana na wewe. Hiyo maneno yenye malizana na wanaume wako huko.
Ona hiyo kazi yako, sikiza hiyo kazi, niko na haki ya kuimaliza, niko na haki ya kuimaliza.
Sikia. Unasikia? Malizana na wanaume wako huko. Mimi sitakusaidia.
Tulia, tulia, utakufa njaa kama ndugu yako.
Mimi leo nimekuja kuona HK.
Uko kwa hiyo process, uko kwa hiyo process.
HK. Mimi leo kitu tofauti imenileta.
Ha.
Sijakuja kupigana na vita na huyu.
Sawa.
Amalizane na wanaume wake huko.
It's okay. Ongea.
Sasa niko na shida na ndugu yangu.
Okay.
Nimekuwa Dubai, nimefanya kazi huko kwa muda. Na nimekuwa nikituma pesa nyumbani.
Okay.
Naenda amekuwa akinisevia pesa huko nyumbani.
Kabla kusaidie, make sure umemlipa.
Nyamaza.
Jua unaongelelea, ona, mimi ndio mdosi wake.
Si wewe naongelesha. Si wewe naongelesha madam. Kutaharibika hapa sahi.
Sasa hautatengenezewa mambo yako, hautatengenezewa mambo yako kwa tokeni yangu, hautatengenezewa kwa tokeni yangu.
Si wewe naongelesha, naongelesha HK. Nilikuwa nikituma pesa.
Sikiza nikwambie, HK amekuwa kutumia pesa.
Si ati sikuwa nafanya kazi. Nimesema ndugu yangu, umesikia nikitaja HK?
Ngoja, nani mdosi wako?
nini inaendelea hapa? HK.
Mimi.
Malizana kesi zako na wanaume wako huko.
Ona, sikiza, ukitaka kusaidie,
Nani anisaidie?
Nini inaendelea hapa?
nikitaka
Wewe niongelesha.
Nani kama
Nini
ukitaka HK akusaidie
nani?
inaendelea hapa?
ni kama nataka.
Nimekuwa nikituma pesa madam.
Ukitumia nani?
Sasa unaniambia hivi ndio wao.
Ndugu yangu, sikuongeleshi wewe.
Lakini mwenye unaelezea shida yako ni nani?
Yes, anasaidia watu. Mimi pia nataka usaidizi wake.
Hapana, anasaidia na pesa, anasaidia na pesa.
Wewe madam.
Did you pay?
What is happening?
Nyamaza.
Did you pay?
Nyamaza nimalizane na HK.
Did you we usi, don't try.
Don't fight.
Ish.
Did you pay?
Yes, I paid for the service.
Atakusaidia bure.
Tulia.
Amekulipa.
I paid for the service.
HK amekulipa.
Hivyo
Haujalipwa,
I paid for the service.
ndio tulielewana.
haujalipa bwana.
Hivyo ndio tulielewana kwa nyumba yetu.
Wewe nini wewe, ngoja kwanza niseme kesi yangu
Wewe hebu hapana, hapana, hapana.
Ha.
nani.
Wewe nilikwambia sitaki vita hapa nyumbani kwako.
Uko na kifua kwa pesa yangu.
Si nilikwambia hiyo?
See this woman.
Wewe enda shughulikia watoto wako.
Kidogo, wacha ni deal.
Enda shughulikia watoto wako, acha kunishikashika hapa.
Tulia. Tulia, tulia.
Ish.
Nini inaendelea? What is wrong? Tabu ni nini?
Nataka ndugu yangu anilipe pesa
Kujeni hii
Nakuongelesha tabu ni nini?
zangu.
Songa hii side bro.
Mimi siwezi fanya kazi, natumia ndugu yangu pesa, ana spend kwa bibi zake.
Kidogo.
Okay.
Nataka pesa yangu irudi.
I'm expecting him here.
Yeah, muite.
HK, mbona wanapigana?
Akuja hapa tuambie.
Wacha niite ndugu yake waongee.
Mnang'ang'ania nini?
Nimekuwa nikituma pesa yangu, nataka kujua pesa inatumika.
Kwake.
Na niko na watoto wanafaa
Waongee wenyewe.
Amekuwa akifanya kazi yake.
Sijui alikuwa akikula naye ama next year ni one of the zero mabibi.
Hapana, wacha ana nimekuja kufanya nini?
Na hata wewe pia ni mmoja wao. Si mko nikituma pesa za kukula, sijui kama alikuwa anakula naye.
Ya kufanya nini na HK? Mimi hao wanawake wawili wananisumbua. I need 50-50%.
Watoto wangu wanafaa kuvaa, walishwe, waende shule.
I want to divorce two wives at a go.
Ish.
Huyo akusumbue.
Eh?
Ni aje?
Ah ah.
Hello.
Mm.
Hello.
Eh, vipi?
Poa sana HK.
Uko wapi?
Niko tu around tu naburudika tu. Unajua leo, unajua
Unaburu eh.
Na pesa ya wanawake.
so
Ati leo nini?
unajua ile kitu ilinifanyikia. Sasa nilienda nikachukua huyu baby wangu mwenye alitoka.
Wewe kuja hapa, kuja hapa tumalize kesi.
Wacha wewe, wacha.
Pesa yangu iko wapi?
Na ndugu yako.
Umesikia hiyo sauti eh?
Sitaki mpigane.
Mm.
Wewe unakula pesa ya wanawake.
Ngoja kwanza. HK, mimi unajua hata ulikuwa unanipigia ndio hao watu wa disrupt.
Nilikuwa nakuita ukuje hapa mali tunakutana hapa tuongee kidogo.
Kimbia hapa bwana.
Fanya HK.
Watoto wangu lazima wasome, wavae, walishwe.
Wewe kuja, mimi siwezi kuja mali huko bana.
Mi saizi ning'ang'ane kufanya kazi huko ng'ambo, natuma pesa na unakula na wanawake.
Mimi niko busy bana.
Mamangu ndio ameparara huko, hata akai vizuri, watoto wasomi.
Glory be to God.
Kwa nini
Kumbe unajua mama yako ameparara.
Wewe kuja kwanza.
kwa sababu ya watu kama nyinyi mmekuwa mkikula pesa hapa.
Kuja kwa kesi ya mama yako ameparara hapa.
Eh.
Na wewe unaongea sana.
People like you. Ish.
Eh?
Utafanya?
Ni mimi unaniongelesha hivyo?
Sister yako ndio anataka kuongea na wewe.
Utafanya nini?
So kuja kwanza kidogo dakika moja.
Utafanya?
Najua huko mbali, najua huko mbali.
Fanya hivi. Hebu tafuta place ingine cool yenye naweza kuja hata nikununulie ka
Kitu gani wewe conman?
Kuja hapa saa hii, kuja hapa saa hii, tunakutaka hapa.
Wewe conman, jilete hapa conman wewe.
Wewe fanya hivi.
Hata sahii penye niko sahii naburudika na bibi wangu hata
Conman, conman, kuja hapa.
Sawa.
Kuja na huyo baby hapa tuambie pesa mko mnapeleka wapi. Nataka akutane na mimi face to face.
Eh.
Na wewe mbona ulikuwa unatumia?
Mimi nitatufanya aje kazi natuma pesa alafu unatumia.
Wewe mbona ulikuwa unatuma pesa kwa other account na tuko na joint account?
Ati nini?
naweza kuja na my personal security.
Eh, kuja nayo.
Juu naona toni iko juu sana. Ama una
Kuja.
Wewe unakula pesa na wanawake na mamako ameparara anavaa Crocs.
Wewe kuwa na heshima. Ndio maana mimi sikutaki. Hizo nini unasema kwa mama ya wengine?
Nani anakutaka wewe sasa?
Unatusi mama ya una mama yako ni mchawi.
Wewe nani anakutaka
Wewe unajua
Ndio kwa maana
sasa?
mama yako ni mchawi.
ananunua kila kitu.
Unatusi mama ya wengine na yako ni mchawi.
Anaona pesa juu ako na pesa amefika.
Ushanisikia bro. Unaona huku kunachemka, kuja kwanza saa dakika moja.
nasema tafuta mapolisi wawili wakuje hapo nakuja kwa
Eh.
Polisi vitu gani? Unaogopa pia wanawake?
Sawa. Ndio hawa polisi wako hapa.
Eish.
Kuja sasa uonge.
Lakini wewe pia nakuuliza.
Ah, wewe pia achana na mimi.
Uko sure unitaki?
Ah, sitaki story yako.
Hebu kuja kuja.
Eh.
Uko sure unitaki?
inapiu.
Sawa.
Uko sure unitaki?
Tulee watoto.
Si tulee watoto.
Nataka watoto wasome.
Tulee.
Hiyo ndio shida yangu hapa.
Lakini si wanaishi kwa nyumba yangu.
Wavae wakule vizuri.
Watavaa na kuhakikishia. Tunataka uachane na hasira ya huyu. Huyu hakukupea mimba.
Mi sitafanya kazi natuma pesa alafu sijui napenda wapi.
Mimi ndo nilifanya hivyo, unaona?
Mbona hujashughulikia watoto nikiwa nje?
So wacha huyu. Sikukwambia, lakini headache yangu amekuwa ni huyu.
Oh, so yeye ndio amekuwa kula pesa zako.
Headache yangu ni huyu.
Ushughulikie watoto.
Nataka nimalizane na huyu.
My friend, pesa zenye anakula na hao watoto ni zangu.
Hata kama nitaenda mjengo au watoto watasoma.
Hiyo kazi yenye umeenda ni yangu.
Heri niende mjengo lakini nitoke kwa hii stress.
Kazi gani una pesa gani unalia hapa nani?
Unasikia? Unafaa kujua hivyo. Pesa yenye inamulisha inamvisha ni yangu.
Kuosha maumbwa ndio kazi unaongelea hapa ni pesa ulikuwa nayo.
Na leo ndio mwisho.
Ai, ni mimi unaambia
Ish.
Leo ndio mwisho.
hivyo?
Takataka ya mwanaume leo ndio mwisho.
Pesa kidogo naona umefika uko sky.
Mimi ndio unaniita takataka.
Leo ndio mwisho.
HK, simpigi.
Unaona leo?
No fight.
Simpigi.
Leo nataka
No fight.
No fight.
kukuonyesha mimi ni nani.
Okay, come this side.
Nataka kukuonyesha mimi ni nani.
Na nimekuheshimu.
Pesa kidogo ya kuosha
Wacha
Nimenyamaza sana.
maumbwa huko ng'ambo
niongee na yeye. Ni mimi
Wewe
unaringia hapa watu.
unaniongelesha hivyo?
umefanya nikajidunisha nikakuwa mjinga.
Unabebea watu hapo kifua.
Ni mimi unaniongelesha hivyo?
Unasikia? Umefanya nikajidunisha.
Aje.
Umefanya nikakuwa mjinga.
Unanunua hata mbegu ya
Ulitaka tu
Umesikia?
kuzalisha.
HK
Unasikia vile natusiwa?
Eish.
kidogo, hebu acha
Unasikia?
Hey.
nisuluhishe hii maneno.
Sawa. Hiyo mbegu yenye nimenunua.
Wewe.
Ah,
Hiyo mbegu yenye nimenunua,
Na kama ulitaka
nani?
nataka kuonyesha leo.
mtoto, kama ulitaka mtoto, mbona hukukuja uniambia
Bure kabisa.
Mbona hukunipea?
Lamek nataka?
Mimi ndio bibi.
Nani alikuwa ananipea pressure? Ni nani alikuwa
Mimi ndio
Nilikuwa nakupea
anakujanga?
bibi,
pressure aje na ulikuwa
Hebu
niko na watoto wavulana,
Canada?
nikuulize, ni mimi napeana mbegu?
wanaume. Ah, nothing.
Ni mimi napeana mbegu ya mtoto? Ni mimi napeana mbegu ya mtoto?
Mbona huko niambia ukiwa Canada hii?
Nani ako na mbegu ya nani ako na mbegu ya mtoto kijana?
Because ukiwa Canada hakuna pressure nilikupea.
Ni nani ako na mbegu ya mtoto kijana? Ni mimi ama ni wewe? Ulinipea? Ulinipea mimba ya mtoto kijana ulinipea mimba ya mtoto kijana nibebe?
Yaani ni mimi unaniongelesha hivyo? Ni mimi unaniongelesha hivyo?
Ulinipea? Haukunipea. Nilikuzalia chenye ulinipea. Umesikia?
Pesa yangu.
Karibu. Naona umefika mkienjoy tu.
Pesa yangu ndo naburudika nayo. Waone.
Hebu songa.
Hata wewe.
It's okay.
So ulikuwa unanidanganya.
Ni mimi anaweza niongelesha hivyo?
Hakuwa anaongea. Yeye alikuwa anaongea.
Hebu nisongee huko. Songa kwa bibi yako huko, mwenye amekuzalia watoto vijana.
Bro.
Wacha kunishika.
Nilikuwa nakutumia pesa.
Songa huko mahali umezaliwa kijana.
Unanichafua.
Toka
Ukuje
Simama hivi side.
huko.
ukule na wewe.
Unanuka jasho.
Jack, Jack.
Mimi na sacrifice nafanya kazi.
Kujeni hivi karibu.
HK. Huyu ni sister yangu. Kama ako na issue na mimi, mbona tu angenipigia tu simu tutatue?
Kumbe hata hii mkono inaweza shika glass.
Hmm? Mbona tu hakunipigia simu tutatue? Uko na namba yangu Jackie. Lazima tu ungekuja kwa HK. Ama HK ndiye anaweza kusaidia.
Mara ngapi?
We bro, achana na mimi.
Mara ngapi nimekuambia?
Acha ujinga.
Mara ngapi nikikukumbusha nikikuuliza
Acha ujinga.
Unakula pesa ya wanawake na huyu wewe unakaa innocent sana.
pesa zangu ziko wapi? Mara ngapi nikikukumbusha pesa nimekuwa nikikutumia nikiwa ng'ambo ziko wapi hujanijibu.
Huyu ni nani?
Unanihepa hepa, unanihepa hepa. Ulitaka nifanye nini?
Wakati ulikuwa unanitumia pesa, HK alijua.
Hakujua.
Hebu songa
Sasa
Hakukua.
hapo.
mbona unamuinvolve?
Yeye the only person anaweza nisaidia hapa. Kama umeshinda madhe hakuna kitu naweza, na unajua fadhia yuko.
Anaweza kusaidia. HK, unaweza msaidia?
Na wewe nikuulize, mbona ulikuwa unatumia huu pesa na tuko na joint account?
Eh? Unaweza msaidia?
Ndio joint account vitu gani wewe na wanawake wako?
Akinipanga vizuri nitamsaidia.
Lamek, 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 Lamek.
Wanawake gani na nyumba yenye wanaishi ni yangu?
Walipie services.
HK, unasikia huyu na hao watoto wenye anasema wao watoto na mama yake wanaishi kwa nyumba yangu.
HK, nilikuuliza vizuri nikakwambia kama ujinga kama hizi ndio unanipigia simu juu
Kwa nyumba yako.
Mi
ujinga
Nani ujinga?
nataka
kama hizi.
Nani
pesa yangu bro.
Sio ujinga bro,
unasema mjinga?
Eh?
sikiza.
Bro, mi nataka pesa yangu.
Nataka usikie kitu moja eh.
Na wewe ni nani?
Sitaji struggle kufanya
Usonge hapa ujieleze.
Wachana watu wewe usiguze bibi yangu.
kazi kwa miaka 2 3, lakini unakula pesa yangu na huyu bibi yako.
Ni bibi namba ngapi?
Ish.
Umepatana, unajua wote.
Kumbe ulikuwa unanienjoy. Nakutafutia hadi bibi, bro.
Jackie, Si wewe ndio umeniletea Masi?
Nakutafutia hadi. Yes, nimemleta, lakini pesa yangu hapo ni tofauti.
Wewe ni bibi ya ngapi?
Pesa nilikutumia ukaweka kwa account, uweke kwa account ndakuja kunini.
Wewe ni bibi ya ngapi?
Story ya Masi ilikuwa muoane, haikuwa mkule na pesa, mkule na pesa yangu.
So, you have come into nini?
Mkule na pesa yangu.
Yani ume final.
I just want my money.
Pesa yako.
Period.
Bwana,
My money.
Umenitumia pesa ngapi?
Nikome we mwanaume.
Umetumia pesa
Mimi sina ndoa na wewe.
Piga mahesabu.
Sina ndoa kwangu wapi?
Piga hesabu toka niingie.
Naishi kwa nyumba yangu.
Leta.
Lakini venye umeleta Sasa wacha HK ya kumalizia.
Ndio shida yangu hapa, leta. Hakuna bro, nataka pesa yangu. Nataka pesa yangu.
Mimi mwenyewe, kama ni pesa, bado niko na pesa.
Watoto wangu wote yakosa kwenda shule kwa sababu yako.
Sio zile zenye mlichukua.
Msaidie kupata pesa kwa brother.
Apart from hizo zenye mlichukua.
Tulichukua za Brenda.
Nataka pesa yangu.
Mimi bro.
Tulichukua za Brenda.
Leta pesa yangu.
Nyumba zenye anaishi ni yetu.
Lakini kama ni yake na
Ndo zenye alijenga naye akifuruka nao mali yao.
Na hizo nyumba zenye anaishi ni kumbe huyu ndiye alipea, walikuwa
Kumbe ni
Wachana nayo, inakuhusu nini?
Yeye nimekuwa nikitumia
Ni nyumba yako, inakuhusu nini?
Yangu.
Masi.
Ngoja.
Masi. Tumekuwa friends. Kumbe unanikula nyuma nyuma.
Unajua HK, ndio maana mimi nasema
Na tena usiniongeleshe hivyo.
Hebu sikiza.
Usiniongeleshe hivyo. Eish. Nataka pesa yangu ngo mnakula naye msichana.
Hao ni marafiki wanajuana.
Unanidanganya na mnakula na pesa yangu. Hii kung'ara watu unang'ara pesa yangu wewe. Nataka pesa yangu. Nataka pesa yangu. Nataka pesa yangu.
Brother ndio huyu.
Eish.
Brother ndio huyu. Talk to your
Nataka pesa yangu. Pesa imekuwa mkula na brother yangu nataka. Bro, nataka pesa yangu.
Haiko imeandikwa
Hii vitu zote hivi vyote umekula na makeup yote nataka.
Wewe.
Nataka.
Jackie.
Hii makeup yote nataka.
Jackie. Si umekuja kwa Ah, si umekuja kwa HK.
Wewe ulikuwa una afford hata makeup. Ulikuwa una afford.
Una namba yangu.
Nataka pesa yangu bro, nataka pesa yangu.
Una namba yangu? Una namba yangu?
Na tunaongeanga kwa nyumba kila siku.
Mbona umekuja kwa HK?
Bana, nataka pesa chana story ya HK, nataka pesa.
Mbona umekuja
Sia. Esh.
Mbona umekuja kwa HK?
Nataka pesa.
Akusaidie sasa.
Nataka pesa yangu.
Akusaidie basi.
Mimi sitakaa miaka 2 nje natafuta pesa alafu no mnakuja mnakula hapa naye kinyangarika.
Uko na namba yangu, you know me, hata unajua pesa yenye niko.
Eish.
Sia.
Hizi ni gani?
Na wanashindwa nini?
Unajua place yenye niko, uko na namba yangu.
Encourage
Mbona ungenipigia? Lazima ungekuja kwa HK.
Nataka pesa bro.
Ah, lazima ungekuja kwake.
Bwana, tupe pesa zetu bwana.
Acha story mob.
Ama utakula choma.
End results ni pesa.
Tunataka pesa
Hizo mali umeweka huko nje.
Tunataka pesa zetu. Wachana HK. Mimi pia nataka vitu zangu.
HK.
Nataka vitu zako.
HK, hizi sarakasi ni za nini?
Nyumba huu mtu ni kama
Wewe ongelelea mambo ya bibi yako.
Wewe nyamaza.
Nyumba gani?
Nyamaza.
Kuna pesa
Nyumba gani?
Nyamaza hapa.
Mambo ya nyumba achana nayo.
HK unanienjoy. Unafurahia vile na mimi nadhani unanisaidia
No.
Sasa anakusaidia umemlipa akusaidie.
kutuonyesha bro pesa.
Nitakusaidia.
Na sisi tuliongea tukaagree.
Mliagree? Mliongea?
Sijaongea na Tumeongea mara ya Hatujakutana anywhere.
My friend. Umelipa service.
Oh Jesus.
Unataka kuniwekelea?
Ai.
Oh Jesus of Nazareth.
Ni yangu. Huyu
Nitakusaidia.
Ati yako. Uko na shida kubwa sana.
Jesus of Nazareth. Hivi ndo watu wanarukaga wengine futi 50.
Unajua nyinyi mnafanya umalaya.
Wewe enda tengeneza mambo ya ndoa yako na watoto wako my friend.
Unaniambia ni ndoa gani?
Nitakusikiza vizuri eh.
Sister yangu kama angekuwa anataka pesa kutoka kwangu, angekuja kwangu direct ama angenipigia. Hii criteria yenye amefuata, hakuna pesa yenye anapata hata shilingi moja and she can do nothing.
Utalala ndani.
You can't do.
Utalala ndani. Sasa kujua kama tunashare damu.
Hakuna kitu unanifanyia.
Unasikia? Nitakupeleka, niko na evidence.
Jackie, Jackie, Kama ni kulala ndani, mimi ndio naweza kuingiza ndani hata saa hii.
Niko na evidence ya receipt zote nilikuwa nikutumia pesa. Utalala.
Kama ni kulala ndani, mimi ndio nitakuingiza hata before uniingize ndani.
Pia tia mbili. Utalala ndani. Zangu zenye nimesweatia utatoa.
Niondokee drama.
Hakuna
Wewe na wewe kinyangarika wako ndani.
Tulikuwa tumeona kihalali.
Utalala ndani.
Wana watu wawili at the same time. Do this eh.
Utalala ndani.
Hakuna
Zangu utatoa.
Hakuna.
Nitakusaidia.
Mimi hata siwezi, mimi sijali.
Sawa? Lazima kwanza
Na huyo mwanamke wako Huyo mwanamke wako saongee.
Sikuamini. Umeniruka futi 50 sasa sikuamini. Umeniruka futi 50. Sikuamini.
Mimi sijaongea na wewe anywhere.
Wewe ni bibi namba ngapi?
That's why nimekwambia you need to listen to your story up to the
Eh.
Ndio huyu bibi yako.
end.
Rudi hapa.
Ah, ndio alikuwa kula naye pesa.
Wachana na Brenda, wachana na bibi yangu.
Ukiniambia walikuwa wanakula, I have no evidence. You'll have to send
But nilikwambia nataka unisaidie, ukaitikia, ukapiga simu.
Wewe ndio umenyang'anya dada yangu bwana.
Sasa unakataa tujazungumza.
Amekuja.
Kwa sababu ya hii kinyangarika.
Ah, na wewe ukae kando ya bibi kwangu na wewe. Songesha jasho huko. Kwenda nini utafuta kando yangu? Bibi yako ndio ule.
HK, unajua huyu mwanamke anaenda sana.
Bwana, daktari ako nyuma yako. Daktari. What is happening? Ndio hii kipaza sauti hapa.
Naingia tu hivi naona anti anapiga magoti. Tatizo ni gani?
Kwani kuna nini daktari?
Daktari,
Jambo.
uko salama?
Niko salama.
Mimi nakushukuru sana. Nataka kushukuru kwa kazi yenye ulifanya.
Asante. Ndio. Ndio.
Wakati nilikuwa nimepotea mwelekeo,
HK, hutawezana na mimi bro.
Ndio.
ukanisaidia mimi na dada yangu
Maisha yangu achana naye.
Ndio.
tukakuwa
Walai kama
Jackie,
salama.
CHK we leo.
Ndio.
Hata saa hizi daktari, tunaenda kanisani.
Jackie, wakati ulikuwa unanitumia pesa,
Last Sunday tulienda
Imejaa
HK
church na sister
ngori.
hakuwa.
yangu.
Mbona
Ndio HK.
Yes daktari.
unamuingiza kwa simu zetu?
Hawa watu wanyamaze.
We, daktari anaongea huku mnyamaze.
Bye. Joash.
Josh. Daktari anaongea. Ama daktari udeal na yeye kidogo.
Hata sijasikia.
Unajua ni kama umemsamea siku mingi.
Mimi nilisema ya kwamba hata kama ni kuniua, mniue.
Tatizo ni gani anti?
I'm ready to die.
Nasema
Ni nini mnangoja na mimi?
sister yangu, mimi na sister yangu tumebadilika.
This life no balance.
Hata Jumapili tulienda kanisani na tunashukuru sana kwa kazi nzuri ambayo umetufanyia.
Ndio. Haleluya, amen. Niliwaombea pale.
Yesu kulituombea.
Ndio.
Tumebadilika na tumeokoka.
Ndio.
Fanya uchawi.
Ndio.
Hata sister yangu ako na zawadi yako.
This life no balance. Hakuna kitu yenye maisha
Ndio.
Kuna mbuzi moja.
HK.
hakuna umuhimu wa maisha.
Daktari.
Niko na zawadi. HK, kuja usikize hapa.
HK, kama huyu dada yangu amekuja
Kuna zawadi.
Nyamaza.
hapa kukwambia ati umsaidie,
Huyu mtu ako na nini huyu?
Hakuna chochote. Awe, ngoja.
utampea mali. Mimi hakuna pesa nampea.
HK.
Yes daktari.
Mimi sina time ya madaktari sasa, sina pesa.
Nimweke kiziwi.
Daktari, hii ni kazi yako, unafaa bana, wacha kuzunguka zunguka hapo. Nataka kuibia Brenda simu.
Nisaidie kupata pesa kwanza, nipate pesa.
Acha nimweke kiziwi.
Wewe leta hiyo pesa.
Unajua hii ni simu iko hapa.
HK, kuja usikize, kuna zawadi nimeletewa hapa.
Daktari nasikiza.
Nini, mbona unakula pesa ya wanawake?
Bana.
Daktari, kuna
Si unyamaze.
Daktari, deal na hao watu.
HK, nyamaza. Huyo mfunga.
Weka wewe mwingine. Hapo sawa daktari.
Shetani zishindwe.
Baki hapo.
Anzia tena, wataongea tena.
Daktari, sister yangu amefurahi kwa sababu ya kazi nzuri.
Usikize. Asante, sister yako ni mama ya Brenda. Aendelea.
Sister yangu ni mama ya Brenda na amefurahi sana kwa kumbadilisha, na hata saizi ameokoka, anaenda kanisani.
Ndio. Asante, amen. Mnaenda kanisa?
Tunaenda kanisa na yeye.
Asante Mungu.
So amekubaia zawadi, amekubaia mbuzi moja na ng'ombe mbili kubwa.
Ndio. Ndio, asante. HK ataendea.
Amesema kwamba utakuwa ukikunywa maziwa ukikumbuka ile kazi ulifanya.
Asante. Asante.
Alafu na mimi unavaa kiatu namba?
HK.
Daktari.
HK anajua, sijui ni kubwa.
Unataka kunilia daktari kiatu?
Nataka kumnunulia kiatu kwa kazi nzuri ambayo amefanya.
Utaniona.
Asante.
Utanitafuta. Si uko na namba yangu?
Na niko nayo. Alafu daktari, naomba unisaidie kuniombea msamaha kwa Brenda tafadhali.
Nitakusaidia. Ndio. Kwanza simama. Asante. Brenda, kuja hapa Brenda. Brenda, unajua unakuwa unanisikianga, si ndio?
Ndio daktari.
Haya. Ndio, huyu ni kama mama yako.
Daktari huyu anakunja ngumi, anataka kupigana naye.
Msikize.
Ama daktari unipee mimi na yeye vurugu match.
Haezi ongea. Ndio HK.
Alafu unipee nguvu.
Haya auntie, omba msamaha na Brenda atakusikia, atakusamea.
Nimpepete kama stima.
Brenda, mtoto wangu, nakuomba msamaha, nilikukosea.
Msamaha. Ah, HK piga makofi.
Sawa.
HK piga makofi. Huyu ni Mungu anatenda. Unakumbuka huyu alikuwa amekorogewa na Joash. Pia mama yake nimemsaidia, alikuwa ameingia kwa njia za kuzimu na kumaliza Brenda na mali yake kupitia ule mchawi wa Mombasa. Tulikuwa na we Mombasa, Tumbatu, unakumbuka tukimshughulikia na nguvu zikaisha.
Jamaa wa Tumbatu.
Kwa hivyo mama ya Brenda ameokoka. Kwa hivyo hiyo nashukuru Mungu. Brenda, mama yako pia umsamehe, ameokoka na walienda kanisa.
Nimemsamehe daktari.
Sema Mungu asante, na sifa na utukufu tunarudishia Mungu.
Mungu asante. Amen.
Ya, nashukuru sana mama yako ako sawa na anti umemsamehea.
Nimemsamehe.
Haya, acha sasa nikuje kwa hii kesi ingine. Nashukuru Mungu sana. HK, nashukuru Mungu sana.
Yes daktari. Yes daktari.
Ya, na Mungu amekuwa mwema kwa hii kazi ambapo tulianza na pia sasa hii tunaendelea. Na Mungu amekuwa mwokozi wa maisha yangu pia mimi.
Yes daktari.
Na mimi naendelea kuokoa watu na kuwasaidia.
Yes daktari.
Haya, Brenda, nimekasirika na watu wengine.
Ndio daktari.
Sasa nimekuja na hizi kifunguo. Unajua hizi ni za nini? Huwa nazijua. Hii kifunguo, huyu mwanaume anashinda akijigamba ya kwamba anaishi kwa nyumba zako. Kwa hivyo kuanzia sasa hivi,
Daktari hawezi ongea. Weka yeye sawa kwanza.
acha nimrudishe.
Hata huyu mwingine weka yeye sawa.
Haya, ndio amerudi.
Lakini ana daktari anaangalia Brenda nyuma nyuma tu. Unataka kurukia Brenda changu.
Songa songa hivi, acha nirudi.
Anaangalia Brenda na nguvu sana.
Ndio hiyo, amerudi.
Brenda, Wacha nikwambie kitu moja.
Kwani unaotanga na jinangu?
Wacha nikwambie.
Unaotanga na jinangu?
Kifungo yangu umetoa wapi?
Unaona hizi sarakazi unafanya hizi zote?
Acha
Kifungo yangu umetoa wapi?
Mama kuja huko.
Unaona hizi?
kuja huko.
Na wewe ndio mwanamke mjinga sana.
Haya Brenda.
Yes, daktari.
Haya, hizi kifunguo, huu mtu
Wasting my time. Wewe hata nilikwambia uniite kwa hizi ujinga.
analala nje leo.
Unacheka na nani?
Nyumba zako zote ambayo anatumia ndio hizi.
Unacheka na nani sasa?
Unacheka nini?
Nyumba zako zote Ya, ndio hizo nyumba nimemrudishia.
HK.
Hii ni ile nyumba ulikuwa umeniambia Brenda ameniambia bado.
Ya, ndio.
Sasa amekuwa akijigamba na anakaa kwa nyumba.
Nimemrudishia akijigamba, ya.
My house.
Kisha na maana nimefunga akaunti zote na pesa nimekuwekea. Pesa zilikuwa kwa akaunti ya huyu wazimu, nimezifunga. Hata sasa hivi anaweza chukua simu yake aconfirm hana kitu chochote.
Boss.
Sasa huyu atakuwa akijiongelesha tu na stress.
Confirm. Confirm.
Wapi? Ulikuwa umepeana na
Confirm, confirm, confirm.
So leo na Brenda.
Amka, confirm kama uko na pesa.
Ana kitu chochote nimechukua.
Yes.
Leo nataka kulala kwa mansion.
Yeah, kifungu ndio hiyo.
So naweza tangulia huko.
Lakini daktari.
Na
Daktari. Niko na watoto nilizana huyu.
Uko na mtoto.
Hao watoto wanaenda kulala wapi?
Mimi umezaa na nani? Umezaa na mimi mtoto mmoja, mtoto wangu saizi ako boarding school, ako maisha mzuri, unasikia? Naenda kumuona.
So you are happy?
Yes, I'm happy. I'm a happy woman.
Yako ni shughuli gani kati yako na HK?
Tutaona hiyo.
Na kuelewa wewe kila kitu unanunua.
Mama, mama.
Tutaona.
Mama, songa nyuma.
Sasa umeanza
Mama, sijui kama unanijua.
Mimi
Hakujui.
Anijui.
Brenda,
Sasa wewe na hao watoto wako vijana umejigamba nao, nataka kuona mali mtaingia.
Watasoma mama.
Mtakanyaga mguu.
Watasoma. Hao watoto watasoma.
Brenda. Acha nimalizie hapa. HK.
Daktari.
Mambo ya Brenda na mali yake ambayo imebaki, hiyo sitaingililia, tutasuluhisha off the camera.
We, HK.
Sijui kama umenielewa HK.
Na ninaiona.
Hebu transact.
We nikuulize, mbona umefreeze account yangu?
Uliza daktari.
Mbona umefreeze account yangu?
I'm Madam Boss. Mimi ni Madam Boss.
HK.
Daktari.
Sina muda mrefu narudi hapa. Kesi ya secretary nini, dada ya secretary na huyu, hiyo maneno nitashughulikia off the camera.
Wonders will never end. Mwanaume na hiyo kitambi sasa unaenda wapi?
Na mimi nimeenda.
Wewe wanaume wakipaka
Kuna mambo mengine.
Wewe toa sauti kama umerudisha pesa zangu.
Yeah.
Asante daktari.
Wewe pia ni mwanaume.
Wewe uko na kelele.
Onyesha wanaume wako kwa kurudisha pesa.
Jackie, uko na kelele.
You are a man.
Kwa wanawake pesa ya wenyewe.
Jackie, uko na
You are a man.
Brenda, daktari. Daktari.
Uko na kelele sana.
Asante daktari.
Unadhani
Nitanyamaza kama
Asante.
kelele yako itakurudishia pesa zako?
Hizi nini ume?
Acha nikashughulikia watu.
Wacha tuone kama hiyo kelele yako itakurudishia
Thank you, daktari.
Sawa daktari.
pesa
You are a man.
So naelekea Mombasa.
Nini?
Mambo yako uko na kila
Tulia.
Ah, ati mami.
Wasali.
Ah,
Wewe ngoja kwanza.
Mami wa nani?
That is harassment.
Mami wa nani?
Sasa naenda kulala wapi?
Mami wa nani?
Tunaenda kulala wapi?
Unaenda wapi?
Umekuja kwa
Mami wa nani?
Unaenda wapi?
Mami wa nani?
Brenda, nikusaidia ama nimwache?
Yes. Ah, nisaidie.
Unaenda wapi?
Niachilie.
Wewe huyu ni bibi yako?
Bibi ya nani? Niachilie.
I'm giving you
Mami wa nani?
So umekuwa ukikula
Niachilie.
Wacha nikuwekee hii kwanza.
Niachilie.
Umekuwa ukikula kwa setani.
Niachilie.
Na huyo mwanamke.
Niachilie.
Heshima yako mwachilie.
Niachilie.
Na mwache na watoto. Watalala
Watu wa nani?
Ni wake.
Watu wa nani?
Nilikuwa namtumia pesa zote.
Watoto wa nani?
Nilikuwa namtumia
Waachilie.
Huku ndo kwenye hasira yangu inaishia huku.
Ataenda na Hapana,
Unanionyesha
Ati Nini?
yangu inaishia huku.
HK wewe hujui.
Hasira yangu inaishia huku.
Wewe hujui.
Niachilie.
Hasira yangu inaishia huku.
Naenda kulala wapi?
Hasira yangu inaishia huku. Hasira yangu inaishia huku.
Wewe pia angalia, kumbuka kwenye Kumbuka kwenye
Niachilie. Niachilie. Unaenda kulala wapi wapi?
Pesa zangu mtarudisha.
Hakuna pesa nakupea.
Pesa zangu mtarudisha. Si unadanganya.
Hakuna pesa nakupea. Hata shilingi.
Pesa zangu mtarudisha.
Sikupei Jackie.
Nilifanye kazi alafu mkuja mkula pesa yangu.
Si umekuja kwa HK?
Mtarudisha.
Wacha niongee na yeye.
HK HK
Zangu mtarudisha.
Naona drama.
akusaidie. HK akusaidie.
Eh, hata kama ni ama nani hata kwenye nitaenda ni yeye ama si yeye utarudisha. Wewe na huyo mtarudisha.
Mimi naona video. Naona video.
Zangu atarudisha hawa wawili. Mfuatane hivyo kabisa lakini zangu mtarudisha.
Shida yako? Unaenda kukaa wapi wapi?
Sasa watoto wa basi nilale nje lakini watoto.
Watu wa nani?
Kwani wewe
Ni mbegu ya nani? Ni mbegu ya nani?
Yangu.
Sikutaki na watoto wako sikutaki na mbegu yako. Si ulijigamba we ni mwanaume uko na pesa saizi. I'm the madam boss. Mimi ndio madam boss
Wa kununua mbegu.
Na hizo mbegu zenye nimenunua, nataka kuona.
Madam boss wa kununua mbegu.
Mami. Sikiza please.
Oh.
Let me give you time. Watu wangu mimi nawapenda sana.
Ay, wewe enda kwa bwanako.
Wacha nikae hapa.
Wachana mamangu. Wachana mamangu. Hapana, ulisema uko na pesa, uko na mbegu, unaweza zalisha, unaweza fanya kila kitu. Saa hizi unataka nini? Saa hii ndio umejua mahali tumetoka? No, no, no.
Ah, wewe enda kwa bwanako.
Hapana, achana mamangu.
Uko sure utanisaidia?
Wachana mamangu. No, no.
Hautaniruka vile umeniruka hapa sasa hivi.
Kwa sababu ulikuwa
Hapa wachana mama yangu. Wachana mama yangu.
Kweli kweli.
Ni nini? Bibi yako ndio ule. Mama mwenye amekuzalia vitoto vijana ndio ule. Amekuzalia vitoto vijana. Umenisukuma. Mimi nalipa mwanaume. Nalipa mwanaume ndio nizalishe mtoto kijana. Juu ya pressure yako. Ndio nikufurahishe. Ndio nikufurahishe wewe. Unasikia? Wewe ukanifanya nikakuwa mjinga, nikalipa mwanaume alale na mimi ndio nikuzalie mtoto kijana nikufurahishe, kumbe umezaa nje ukijigamba.
Acha nisikize
Sasa fanya hivi baba, toka enda kalee watoto wako.
Basi nipe notice ya 3 months basi.
Notice ya?
Alafu Ah ah.
Notice ya nini? Notice ya nini?
Mami, tumetoka mbali dada.
No, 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 no. Mimi ni mwanamke mzee, ulilazimishwa kuishi na mimi, sijui kupika, sijui kupeana, hakuna kitu najua kutoka kwako.
Kupeana nini?
Sasa umesahau. Umesahau.
Mama, kuja Wacha tutengeneze kivyetu.
I'm nothing. I'm nothing. I'm nothing.
Wacha tutengeneze kivyetu.
I'm nothing.
Please.
I'm nothing.
Wacha tutengeneze kivyetu.
Kutengeneza nini?
Hii ndoa.
Ndoa gani?
Hii.
Ndoa iliisha.
Hii yenye imeharibika.
Ndoa iliisha.
Please.
Iliisha.
Wacha tutengeneze kitu yenye imeharibika, alafu tutaongea.
Ndoa iliisha baba. Ona, umefanya mpaka nimedharauliwa dunia mzima kwa sababu ya kitu nilifanya kukufurahisha.
Sikia, I might be wrong, but accept the innocent Nikuulize.
I thought that you are a man.
Ingekuwa nimekuwa na watoto, ningefanya hivi ungesikia.
Ni sawa. Mbona huku niambia au kwa upole tu niambie mama, wacha tuvumilie.
Kuna maneno unaniwekea.
Mtoto, si ati nimekuzalia mtoto, si ati nimekuzalia first born msichana, si ati nimekuzalia second born msichana, third born msichana, fourth born. Mtoto wa kwanza hivi pressure, haungenipea chance, Haungenipea second chance, Ukanidunisha, Nikaonekana kana kwamba mimi ni rubbish, Nikaenda kulipa mwanaume.
Pole. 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 Pole, mama. Please nani kata hiyo kamera.
No, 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 No.
Kata hiyo kamera please.
No. Imeisha.
Now, I have a question.
Kata hiyo kamera.
I have a question for you, bro. I'm a brother like you, si ndio? Sisi ni wanaume.
Kata hiyo kamera. Ona, wacha tu solve kitu off the camera.
Nyinyi wote ni watu wangu. Ngoja kwanza. Simama kwanza, nataka one question.
Si wacha tu solve, wacha tu solve off the camera.
Sawa, swali moja.
Si ona zima hiyo kitu na wewe.
One question. Huwezi zima hiyo, huwezi dictate tunafanya. Ukiongea mbaya nitaenda na yeye. Sema ngwe niende na yeye.
Ngwe kitu gani?
Sema ngwe niende na yeye.
Wewe uko na mtoto kweli? Wewe ushailala nje?
I have 8 kids. Na wewe uko na 8 kids.
Yeah.
Na wangu hawalali nje.
Na with the same mother or Hey, real bad man.
different mothers. Bad man. Yes. Si unaona venye ni tamu kuwa na watoto wengi?
Ai mazee.
Na leo utalala wapi?
Brenda.
Ngoja kwanza, Brenda ulizaa naye mtoto mmoja. My friend, simama hapo.
Ni sawa.
Nataka niulize swali.
Ni sawa, but wacha tu nikuelewe.
Nitakusaidia.
Wacha nijieleze.
Nitakupea chance uongee na yeye. Sawa? Swali ni simple, Brenda. You two, you have one kid. Anaitwa Kate.
Yeah.
Si ndio? One kid.
Na Kate, hata huyu Kate hajanile, si nimetafuta shule zote simuoni.
Huwezi muona kwa sababu tunataka asome.
Sasa I'm a parent, niko na haki ya kuona mtoto wangu rada.
Now listen. Utamuona. So usikize. One question for you. You have one kid called Kate. Sawa? Ni mdemu. Sidhani kama kuwa na mtoto msichana ni mbaya. But my question is this. Why were you pressuring her? Unataka a boy child.
Ananiwekea.
Na muko na mtoto wa kwanza.
Ananiwekea.
Amjazaa wa pili, wa tatu, wa nne.
Ananiwekea.
Unaona?
Mali nilileta pressure.
Unaendelea kudanganya.
Mali nilileta pressure.
Yani HK tafuta solution.
Mali nilileta pressure.
but unadanganya.
Mali nilileta pressure. Sikutaka aende Canada.
Hukutaka aende Canada. Kwa nini?
Sababu hiyo kubaki peke yangu na mimi upweke, unaona?
Ulikuwa unajua utaleta noma.
Na pia mimi ni binadamu, kujicontrol ni noma. Ndio unaona hizi sarakasi zote. Na hizi elewa.
Au kunipea pressure kwa unataka mtoto kijana.
Mimi sikukupea mama.
Unajua kumbuka ulishasema chenye ulikuwa unatafuta kwangu singekupea.
Sasa Nilikuwa nataka time.
Niko na swali.
Sikusema nataka mtoto.
Niko na swali.
Si nikwambia nataka time.
Kuna mimba ulimpea akatoa, ilikuwa ya msichana. Na mlijua aje hawezi pata mkijana ukaenda kutafuta kwingine.
Hizo zote zenye anasema utakuja kujua hapa mbele ni uongo. Kitu sikutaka, sikutaka aende Canada.
Ni uongo. Yaani ni uongo.
Mami, si utulie tu.
Ni uongo.
Si utulie tu.
Hapana, sema ukweli. Unadanganya.
Muongee ukweli
Wewe,
Sema ukweli. Basi fanya hivi, ambie HK ukweli.
Mimi sijai kupiga, sijai kutusi.
Ambia HK ukweli. Umenitusi hadi mbele ya mama.
Unafurahia?
Ambia HK ukweli.
Unafurahia?
Sawa. Ulinipea Ulinipea pressure kwa unataka mtoto kijana ama ukunipea?
Unafurahia? Unafurahia? Unafurahia hizi zo vitu unanifanyia?
Lakini si ulinipea.
Alafu unazipost.
Sema ukweli. Ulinipea pressure.
Unafurahia?
Ulikuwa unataka mtoto kijana.
Nilikuwa nataka time na wewe.
Ulikuwa unataka mtoto kijana.
Ukaniambia unaenda further studies,
Ulikuwa unataka mtoto kijana. Ulikuwa unataka mtoto kijana.
Na
ulikuwa unataka.
But nani angerithi mali yangu?
Kuna
unasikia? Nani angerithi mali yake? Sasa saa hizi Sasa kuna vijana wacha warithi mali.
no.
Okay.
No, no.
Tumemaliza hiyo kesi hivyo.
Hapana, hapana.
Sasa I'm trying to help you, bro. Najaribu kukuuliza swali.
Sasa kama nimesema ukweli na bado unamwambia ati sasa okay, sasa huyo ni nini?
mtoto wa kwanza. Wewe mwenyewe umesema nani angeridi mali. Niliuliza swali simple.
Sasa si ulitaka kujua nini iko ndani yangu, mbona hivyo zote zilifanyika? Ndio hiyo nakwambia sasa unasema okay.
Ni sawa, ni sawa.
Sasa si useme hivyo because vitu zilisha mesi utafute solution.
Mulizaa Mulizaa mtoto wa kwanza.
Sasa unaniambia hivyo. Si umesema uko na watoto wanane?
Sikiza bro, mimi sitaki usaidizi wako, ni unataka wangu. Listen.
Hivyo ndio unafanya?
Of course you need me.
Wewe pia utanihitaji.
Where?
Sawa.
We are humans, yes, but now, Najua, lakini sikiza na usikize vizuri.
Dunia ni duara.
Sawa? Mimi swali yangu ni hii. Si utulia niongee bana.
Mami, si twende tu home.
Uko na watoto wa kurithi mali yako, wacha wakaende wakarithi.
Si twende tu home.
Wewe home ya nani?
Hawa watu wangu.
Home ya nani?
Niwaache sasa. Niwaache mpambane brother.
Hapana, ako na watoto wa kurithi mali yake.
Niongee na yeye.
Aya, nisikize kwanza.
HK, maliza na huyu, si mi twende.
Tunaenda. Nataka kujua kitu hapa, Brenda.
Hey, hey.
Mlizaa mtoto mmoja mdemu.
Yes.
Mlijua aje hakuna mwanaume?
Yeye.
What happened?
Yeye.
Ati nilifanya nini?
Alikuwa ananipatia pressure kila kuchao.
Na ulikuwa Canada?
Anataka. Sasa tutajaribu aje na naona siezi.
Na si ulikuwa Canada? Ni sasa ningekupea pressure aje?
Nilikuwa Canada gani?
Kwani ulienda?
Haukuwa unakuja hiyo Canada? Haukuwa unakuja?
Nilikuwa nafanya biashara za huku bana.
Eh.
We.
Haukuwa na haja. Hakuwa na haja.
Nikuulize HK, ukitaka kujua napenda huyu. Kweli hata ukienda kwa akaunti yangu ni statement, pesa zenye nilikuwa natumia kufanya biashara mingi zinatoka kwake. Unaona? Lakini hata we kwa hizi vitu zote mmenifanyia
Mbona isitoke kwako na ni yangu?
Sasa watoto, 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 bro.
kidogo tu, kwa hizi vitu zote mmenifanyia zote, you can testify pesa zenye nilikuwa nanitumia zilifanya kazi proper.
It is true.
Unaona?
That is why we are talking.
Zimefanya kazi. Lakini mambo ya hii mambo ya watoto mimi ni binadamu.
Watoto nane, bro.
Kijana.
Na sio pia uko na wanane, kwani yangu ni chache na yako ndo wengi?
Nizalie kijana. Nizalie. Nane.
Jamaa, mimi hao nane sijazaa, but for information. Sijazaa watoto nane. I have eight kids.
Sasa, nane.
Ah, sasa unataka aje?
Kwao nane vijana ni wangapi?
Ah, wewe unataka aje?
Ah, kwao nane vijana ni wangapi?
Wawili tu.
Wawili tu. Wacha warithi mali yako.
Mansion. Amen.
Amen.
Watu wangu mimi nawapenda sana. Sidhani kama tutaendelea hivi. Mimi sijui kutaenda aje, lakini Brenda.
Na.
Nataka tuongee kando ya kamera. Kuna story mingi sana nataka tuongee, kuna vitu zenye dots zangu haziconnect. Tuongee kwanza alafu tujue.
Ni sawa.
Tuone kama tutarudi hapa tuambie watu. Unajua kuna vitu wanataka pia kusikia.
Yeah.
Lazima tutarudi tuwaongeleshe. Alafu bana, hawa watu unajua unataka kuwaacha aje bana? Umewaambia juzi jana unaingia live jana unaambia kesho unaingia live. Wanaona kama mimi nahepa hiyo live yao. Wanaona kama mimi ndio nahepa. Hebu waambie ndu ni ukweli kabisa ndugu wangu umeshikana. Unajua nikiwaambia umeshikana, wanaona kama HK unatulenga. Waambie tu ukweli, schedule yako inakuwa tight, but utawatengea time.
Babe, si twende home.
Tell them the reality.
Si twende home.
You are saying ati mimi nimekataa.
Aki, poleni sana.
Si twende home.
Si kupenda kwangu.
Twende tusolve hii kitu nyumbani. Wachana hiyo mambo.
Ngoja kwanza anaongelesha
Please.
Mbona unapeleka hii maneno yangu live?
fans.
Si twende home.
Naongelesha fans wetu. Si wako.
We are talking to the fans.
Okay, our fans.
Mpigie simu, you have her number.
Tafadhali nawaomba poleni sana.
Call her.
Umeni block.
Ni vile nimekuwa
Call through me nitakuunganisha.
Ai.
nimeshikana sana. But naomba Mungu majaliwa kama mbaya. Wacha ni promise kitu najua nitajaribu nimeka. Kabisa. At least tuwaongeleshe for some minutes.
Hata kama ni 20 minutes.
Yeah.
Watu wangu wanatumai mmemsikia vizuri. Guys, mmesikia Brenda amesema vizuri atawaongelesha.
Sasa nitakwambia time so that uambie Yeah.
Niwapange mapema. Sawa. Watu wangu, kwa ufupi ata communicate time.
Tunaenda home.
Yeah.
Akisha communicate nitapost kwa status, so save namba yangu mbio mbio. Sasa kuja YouTube kusema Brenda amesema.
Yeah.
Nitaongea status.
Una post maneno yangu status.
Not your, my friend. Brenda tunaongelea story ya kuongea na fans, sio kuongea na Lamek.
Ah, mambo yangu ndio mnaenda kudiscuss online.
Na discuss wewe
Ya ndoa yangu.
Hata hiyo nyumba nimenyang'anyana naweza pea mtu. Anaweza nishukuru.
Watu wangu, fans, ongeeni na Brenda vizuri. Nyumba hapa ya kupeana. Lamek, acha nikwambie kitu, a genuine one. Sawa, listen to me. I'm like a brother to you. Sawa?
Na umeninyang'anya bibi. Brother.
Nimekunyang'anya ni which way? Brenda is my client.
Brother.
Brenda is my client.
Umesema we ni bra?
I'm like a brother to you.
Brother. Umeninyang'anya brother.
Nimekunyang'anya na njia gani?
Eh. Hii brother ya leo hii.
She is my client. She looked for me, she had a problem. And I'm here to give her a solution to her problem.
So solution ni mimi kulala kwa street.
Mimi sitaki hivyo. Sawa?
Yaani ulale kwa nyumba, alale kwa nyumba ya mama.
Listen to me. Nipe microphone yangu. Mimi sitaki hivyo. What I wanted from you is you understand, ujue shida yako ni gani.
Wanaume ushindani.
Tell Brenda I'm sorry.
Si nimemwambia, nasikii.
Brenda will understand you. Which kind of sorry is this? Sorry, hata sikutaki. Sorry, hata sikutaki. Which kind of sorry is that, bro?
You need to calm down, she's a lady. Muongeleshe vizuri 1 2 3.
Lakini unajua pia huyu mama Kate amenipiga, amenitusi.
Sasa fanya hivi.
Amefanya hizo vitu.
Enda nunua line mpya. Pigia na line mpya atashika na atakuongelesha. Mwambie I am sorry. Akikataa kukusikia, call me. Nimekupatia free chance. Brenda atani call ni kuongelesha.
But kwa Kwa saizi asiteseke, sina roho mbaya. Mamake anakaa kwa nyumba yangu na ako na pesa na ana drive.
Anaweza enda na yeye
So anaweza enda kukaa na mama.
Watu wangu nilijua atasema hiyo. Watu wangu nawapenda sana. Subscribe, like, comment and share. Lamek, if you calm down, Brenda is not a bad person. That's what I'm telling you for free. If you calm down, she's not a bad person. In the meantime, ambia Brenda kitu moja yenye hakuna mtu anasikia kama fan. Watu wangu nawapenda sana, wacha amwambie. Kama atasema shauri yake. Nawapenda sana, tupatane in the next video tukijua what next. Watu wangu, imekuwa ndefu.